A sign of the love that you have for God.
Utoaji wako ni ishara ya upendo ulio nao kwa Mungu.
It is also a sign of the appreciation that you have
Pia ni ishara ya kushukuru uliko nako kuhusiana na jinsi Mungu alivyokubariki.
concerning how God has blessed you. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's what the Bible says. God loves a cheerful giver.
Ndio maana maandiko yanasema Mungu anapenda watoaji wenye furaha.
One that doesn't give because he has been compelled to do so
Wale ambao hawatoi kwa sababu wamesukumwa kufanya hivyo na mchungaji ama na mtu mwingine.
by the pastor or by somebody else. You do it because you know you love God.
Unafanya hivyo kwa kuwa unajua unampenda Mungu.
You do it because you know it is your Christian, you're supposed to do so as a Christian.
Unafanya hivyo kwa kuwa unajua unastahili kufanya hivyo kama Mkristo.
It is your Christian responsibility.
Ni wajibu wako kama Mkristo.
You do it because with joy, because you know God loves to see you do it.
Unafanya hivyo kwa furaha kwa kuwa unajua Mungu anapenda kuona ukifanya hivyo.
Whether He blesses you or He doesn't,
Akubariki ama asikubariki, Bado utatoa.
you are still going to give. Put God's law of financial abundance into action
Weka kanuni ya sheria ya Mungu kwa ya utele katika matendo,
if you are going to succeed in this area.
ikiwa utaweza kufanikiwa katika eneo hili.
God is not looking for hearers but doers.
Mungu hatafuti wasikilizaji bali watendaji.
Knowledge that you don't apply does not transform you.
Ufahamu ama maarifa usiyotendesha kazi hayaleti matunda.
I repeat this. Knowledge that you don't apply
Narejelea hili. Maarifa usiyotendesha kazi
does not attract the benefits of that knowledge.
hayavutii faida ya hayo maarifa.
Knowledge that you don't practice
Maarifa usiyoyatendesha kazi
does not transform your life. It does not better you.
hayabadilishi maisha yako, hayakuboreshi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So apply kingdom financial principles
Basi tendesha kanuni za kifedha za kifalme katika maisha yako ya kila kuchao.
in your day-to-day life. One of the kingdom financial principles of abundance
Mojawapo ya kanuni ya kifalme kuhusiana na fedha katika utele inaitwa kutoa fungu.
is called tithing. You should pay your tithe.
Wastahili kulipa fungu lako.
Leviticus chapter 27:30.
Basi Walawi
27 verse 30.
27:30,
The book of Leviticus
kitabu cha ya Walawi, kitabu cha Walawi
27, 27, 30.
20 na mlango wa 27 haya ya 30 ndio hiyo kwenye kioo.
You have it right there on the screen. And all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruits of the tree, is the Lord's. It is holy unto the Lord.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana.
Let me repeat this.
Wacha nirejelee hili.
Let me read this for you again.
Wacha nikusomee hili tena.
And all the tithe of the land,
Tena zaka yote ya nchi,
whether of the seed of the land or the fruit of the tree,
kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana,
is the Lord's. It is holy unto the Lord.
ni takatifu kwa Bwana.
Hear me, child of God.
Hebu nisikie mtoto wa Mungu,
You should not eat your tithe.
haustahili kula fungu lako.
Why?
Kwa nini?
Because you are not God.
Kwa kuwa wewe si Mungu.
The tithe is holy.
Fungu ni takatifu,
It is only to be eaten by God.
ni takatifu kiwango cha kuliwa na Mungu,
Not just eating, but it is for God's use rather.
bali ni ya matumizi ya Bwana.
So if you are not God, don't use your tithe.
Basi kama wewe si Mungu, usitumie fungu lako, usilitumie kwa mazishi, hata kama kulikuwa na mgonjwa.
Don't use it for burial. Even if anybody was sick, you are not supposed to spend your tithe
Haustahili kutumia fungu lako katika dharura yoyote, maana unapofanya hivyo Mungu hatakusikia.
on any emergencies. Because when you do so, God will not hear you. You cannot argue and reason with God and tell him, I did this because I had this need.
Hauwezi kufanya mjadala na Mungu umwambie kwamba nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa na hili hitaji.
Your tithe is the tree in the middle of the garden.
Fungu lako ni mti ulio katikati ya bustani.
God has said he has given you all the rest of the trees to enjoy.
Mungu anasema kwamba amekupatia miti yote ili ukaweze kufurahi katika bustani ya maisha, katika bustani ya ufanisi.
In this garden of life, in this garden of prosperity. But he tells you the one in the middle called the tithe.
Lakini anakwambia ile ya katikati inaitwa fungu, hiyo haustahili kula.
That one you don't eat. The day you eat it, you die.
Siku utakapokula utakufa,
Because you have eaten what is supposed to be for God.
kwa kuwa umekula kile ambacho chastahili kuwa cha Mungu.
Don't feed it to your children.
Usilishe watoto wako,
Because the day you eat that, you fall into a curse.
maana siku Utaingia kwenye laana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is something you need to understand.
Hiki ni kitu kinachostahili kuelewa,
That you are left with everything to touch,
kwamba umeachiwa vyote ukaweze kugusa, ukaweze kufurahia, wala si fungu.
to enjoy, but not the tithe. Now listen to this.
Basi sikiliza, fungu ni takatifu, ni la Bwana,
The tithe is holy, it belongs to God. But what happens is this.
lakini kinachotendeka ni hiki:
In God wanting to meet his needs on earth,
katika Mungu hutaka kutana na mahitaji yake hapa ulimwenguni, anaachilia baraka juu ya watu wake.
he releases the blessings on his people. That is why we are called stewards.
Ndio maana tunaitwa wasimamizi.
What we receive from God, the Bible says he gives bread to the eater and the seed to the sower.
Tunachopokea kutoka kwa Mungu, Biblia inasema umpa mlaji mkate na mbegu mpanzi.
Bread is yours, but together with that bread, God gave you with the seed that belongs to him.
Basi mkate ni wa kwako, lakini pamoja na huo mkate Mungu alikupatia pia mbegu ambayo ni ya kwako.
Now, what is seed for?
Basi mbegu ni ya kufanya nini?
Seed is for planting.
Mbegu ni ya kupanda.
Seed is for sowing.
Mbegu ni ya kupanda.
Seed is for investing.
Mbegu ni ya maekezo.
Therefore, when you receive your bread, it comes together with the seed.
Basi unapopokea mkate wako inakuja pamoja na mbegu.
The seed is yours, I mean the bread is yours to eat, but the seed is for sowing.
Chakula ni chako ule, lakini mbegu ni ya kupanda, ni ya maekezo,
It's for investing. Investing in the kingdom.
kuwekeza katika ufalme.
Therefore, in what you reap, in what you receive from God, there is seed.
Basi katika kile unachopokea kutoka kwa Bwana kuna mbegu.
Now, this seed does not wholly belong to God, the whole of it.
Basi hii mbegu basi ni takatifu, yote ni ya Mungu, sio yote ambayo ni ya Mungu, ambayo ni ya Mungu, la, ni maekezo.
It is not the whole of it that belongs to God. No, it is investment. There is what you're supposed to invest in the kingdom.
Kuna kile unachostahili kuwekeza katika ufalme.
Doesn't the Bible say that you should not invest on earth?
Je, Biblia isemi kwamba ustahili kuwekeza hapa ulimwenguni?
Where there are thieves, there is moth and rust.
Palipo na wevi kuna nondo na kuna kutu,
But invest in heaven, where there are no thieves, there's no rust, there's no moth.
bali ekeza mbinguni ambapo hakuna wevi, hakuna kutu wala hakuna nondo.
Are you getting it?
Je, unaelewa?
It is called kingdom investing, kingdom economics.
Inaitwa maekezo ya kifalme, uchumi wa kifalme.
Therefore, with what you receive, there is a portion that is called tithe.
Basi kwa kile unachopokea kuna sehemu inayoitwa fungu.
In that seed, there is a tithe.
Katika hiyo mbegu kuna fungu, katika hiyo mbegu kuna sadaka, katika hiyo mbegu kuna dhabihu, katika hiyo mbegu kuna kile utakachotumia kukutana na mahitaji ya watu wengine, kuweza kupeana msaada kwa maskini.
In that seed, there are offerings. In that seed, there are sacrifices. In that seed, there is what you use to meet the needs of other people, to give alms to the poor. That is seed.
Basi hiyo ni mbegu.
And also in that seed,
Na pia katika hiyo mbegu
there is what is called investment for yourselves.
kuna kile kinachoitwa maekezo kwa ajili yako mwenyewe.
So everything you receive from God,
Basi yote unapokea kutoka kwa Mungu, kuna fungu lako, kuna sadaka zako,
there is your tithe, your offerings, and God expects you to invest
na pia Mungu anatarajia ukaekeze kwa ajili ya watoto wako.
for your children. The Bible says that a wise man, he leaves the inheritance for his children and his children's children.
Biblia inasema mtu mwenye hekima huachia urithi watoto wake na watoto wa watoto wake.
Therefore, whatever God gives you, he doesn't give it to you to eat the whole of it.
Basi kile Mungu anachokupa hakupatii ule chote.
Don't convert everything to bread.
Usikusanye kila kitu kiite chakula.
You must know what is supposed to be sown
Lazima ujue kile ambacho chastahili kupandwa katika ufalme wa Mungu na pia kwa ajili ya siku za usoni.
in the kingdom of God and also for the future. Because God blesses what you sow.
Maana Mungu hubariki kile unachopanda.
God will bless your investments.
Mungu atabariki maekezo yako,
But you should not take the whole seed and use it for your own investment.
lakini haustahili kuchukua mbegu yote na uitumie kwa ajili ya maekezo yako.
What you have done, you will have invested in among moths and thieves and rust.
Kile ambacho utakuwa umefanya, utakuwa umewekeza kati ya wevi na kutu na nondo.
So when you invest in the kingdom of God, then what God does, in the book of Malachi, he says, you try him in that and see whether he shall not open the windows of heaven and give you a blessing.
Unapowekeza katika ufalme wa Mungu, basi kile Mungu fanya katika Malaki anasema mjaribu katika hilo uone kana kwamba atafungua madirisha ya mbingu akubariki.
He says he shall rebuke the devourer.
Anasema kwamba atamkemea mharibifu.
Now that devourer is the moth, is the rust.
Basi yule mharibifu ni nondo, ni kutu,
It comes to devalue what you have.
inakuja kudunisha kile ulicho nacho.
The moth comes to eat into what you have.
Nondo huja kula kile ulicho nacho.
The thieves come to deduct, to steal from what you have, and you cannot prosper in that way.
Wevi huja kupunguza, kukuibia kutoka na kile ulicho nacho, na huwezi kufanikiwa katika njia hiyo, maana kufanikiwa ni katika
Because prosperity is in increase, in Of what you have.
katika kile ulicho nacho.
So God says, when you invest in the kingdom of God, then he deals with the moth.
Basi Mungu anasema unapowekeza katika ufalme wa Mungu, basi anashughulikia nondo.
The kingdom does not allow moth, rust, and thieves to operate.
Ufalme hauruhusu nondo, kutu na wevi kuweza kutenda kazi.
That's the revelation you need to get.
Huo ni ufunuo unaostahili kupata.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
I pray for you that giving will be a part of your life.
Ninakuombea kwamba utoaji utakuwa sehemu ya maisha yako, ni asili ya kifalme.
It is kingdom nature. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't be a receiver only.
Usiwe mpokeaji tu, uwe mtoaji pia.
Be a giver. Don't be a receiver only.
Usiwe mpokeaji tu, uwe mtoaji.
Be a giver. Be a giver.
Uwe mtoaji.
Be a giver.
Uwe mtoaji.
It's very important. We shall come to that revelation some other time.
Ni muhimu sana, tutafikia huo ufunuo wakati mwingine.
When you just receive and you don't give pass out what you give or what you receive,
Wakati unapopokea tunautoi katika kile unachopokea
it interferes with your health.
inahitilafiana na afya yako.
So receiving and not giving interferes with your financial health.
Basi kupokea na usiweze kutoa, basi kunahitilafiana na afya yako ya kifedha.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the tithe is a tenth
Fungu ni asilimia ya 10
of all the profits that God gives to you.
ya faida zote ambazo Mungu anakupa.
It is a tenth of everything you produce.
Ni asilimia 10 ya kila kitu unachopata faida.
Malachi chapter 3:10 asks this question.
Malaki 3:10 nauliza swali hili.
Can men rob God? Can you rob God?
Je, unaweza kumwibia Mungu?
But it says you have robbed me in tithes and in offering.
Anasema mmeniibia kwa zaka na fungu.
You rob God in the tithe when you don't give it,
Basi unamwibia Mungu kwa zaka wakati hautoi,
or when you don't pay the full tithe.
ama usipolipa fungu kamili.
You rob God in the offering when you give your offering not at the expected level that God expects of you,
Wamwibia Mungu wakati unapotoa sadaka ambayo si kile kiwango Mungu anachotarajia kulingana na kiwango chako.
according to your status. If you give lower than your status, you are robbing God.
Unapotoa chini ya kiwango chako basi wamwibia Mungu.
But I want to caution you that you can't rob God.
Lakini nataka nikutahadharishe kwamba huwezi kumwibia Mungu.
You can't rob God.
Hauwezi kumwibia Mungu.
So what in essence happens is that when you don't give your tithes and give your offering the way you should,
Basi kile kile ambacho hutendeka hasa ni kwa wakati unapokosa kutoa sadaka zako na zaka zako jinsi unavyostahili, basi wajiibia mwenyewe.
you are robbing yourself. You are robbing yourself.
Wajiibia mwenyewe.
And when you rob yourself, you are closing God's channel of blessings
Na unapojiibia unafunga njia ya Mungu ya kukubariki kwako wewe,
to you. And the channel that he would have used through you to be a blessing to others and to the kingdom.
na ile njia ambayo angetumia kupitia kwako kuweza kuwa baraka kwa wengine na ufalme.
So the moment that you are broke, you can't give.
Mara unapokuwa mawaya, hauwezi kutoa, hauwezi kusimama na kazi ya Mungu.
You can't support God's work. You have robbed God in that you have one channel that God was using, or God
Umemwibia Mungu kiwango kwamba njia moja ambayo Mungu alikuwa